Msiogope. Mimi nimekuja kumwaibisha shetani.
Ndio.
Mimi naitwa Claudia Christopher.
Aha.
Mimi naishi Dar es Salaam. Mwanangu alikuwa shuleni mkoa wa Kagera, shule ya Katoke Seminary.
Ndio.
Baadaye nikapigiwa simu, mwanao amechanganyikiwa huku shuleni.
Aha.
Amekuwa bubu haongei.
Mtoto wako Huyo hapa.
Huyo hapa. Hali chakula.
Aha.
Hii hapa tunapokuambia ni siku ya 7. Kwenye wiki hii imemrudia mara 3.
Wanakuambia hivyo?
Nikamwambia dada yangu ambaye ni mwalimu kwa pale Biharamulo. Nikamwambia naomba uende shuleni umfuate mtoto.
Aha.
Akakuta mtoto amemfunga mkono amemweka chumbani.
Ndio.
Akaambia naomba mnipe mtoto.
Aha.
Wakaambia tunaogopa kumtoa anapigana. Akaambia hebu mimi nitamkemea huyo pepo atanyamaza. Baadaye mtoto akawa hawezi kutembea kutoka chumbani.
Aha.
Wanafunzi wenzake wakamnyanyua wakampeleka hospitali. Nikamwambia dadangu nenda wakampime wakaangalie kama ni malaria au waangalie ni ugonjwa gani unamsumbua.
Aha.
Baada ya kufika kule hospitali wakamwambia hana ugonjwa wowote.
Ndio.
Siku ya Jumapili tunaandika kesi imekwisha tarehe 19 mwezi wa 3. Dada nikaandika kesi imekwisha. Nikamwambia dadangu Jumapili ya leo jioni mpakie mwanangu aje Dar es Salaam.
Ndio.
Walipofika Mbezi akamwambia tunaelekea wapi? Nikamwambia panda bajaji mwende kwa Apostle Mwamposa Kawe.
Siku hiyo hiyo.
Hiyo hiyo hatukwenda nyumbani. Nikamwambia naamini mwanangu akisimama katika madhabahu yale atapona.
Aha.
Nikamwambia dadangu akamwambia mimi ni mlokole siwezi kuingia kanisani.
Ndio.
Nikamwambia mimi ninachokitaka ni mwanangu apone. Wewe ukikaa nje na imani mwanangu atapona.
Atapona.
Basi akafika hapa. Dadangu akabaki kule nje. Mtoto alikuwa hawezi kutembea.
Ndio.
Hao nani maaskari wakanisaidia.
Ndio.
Tukampeleka mtoto pale nyuma kwenye jamvi.
Aha.
Mtoto akawa hawezi kutembea, halali, analala tu, haongei, hawezi kunyanyua mkono, hawezi kuongea wala hajala siku 7.
Aha.
Basi maaskari walikuwa tukimgusa kumpa yale maji na mafuta, anawapiga maaskari wanamfunga kamba.
Ndio.
Tukiwa hapa hapa. Basi tukaendelea hapo hivyo, akasema basi changanya maji na mafuta tumkabe tumnyweshe. Nasaidiana na maaskari na wachungaji. Wakasema amekuaje? Nikamwambia ametoka shuleni akiwa na hali hii. Basi tukamshika mdomo tunamnywesha, tukimnywesha anakunjua ngumi anawarushia maskari kuwapiga. Wakasema tumpeleke mbele, wakasema acha tuendelee kumpa mafuta. Wakasema chukua maji umwagie usoni kwa nguvu kama alikuwa usingizini. Hivyo mwagia maji kama mtu alikuwa kama anandondocha akawa anatoa maudenda. Baada ya kumwagia maji wakasema chukua maji mengine na mafuta mwagie kwa nguvu mgongoni. Nilivyomwagia mgongoni akashutuka kama mtu ambaye alikuwepo.
Aha.
Basi baada hapo ukaendelea na maombi, ukasema nimekasirika leo. Leo Ukasema nitafanya maombi kila mmoja huko aliko atapokea uponyaji.
Nikasema nimekasirika.
Basi hapo mtoto akazinduka. Baada ya kuzinduka nikamwambia nenda ukatoe tulikuwa nikupeleka injili. Akaja kupeleka injili.
Wakati alikuwa atembei.
Alikuwa atembei wala haongei.
Akaja mwenyewe.
Akaja mwenyewe. Akanyanyua mkono. Alivyorudi kule nyuma akaniambia mama naomba simu yako. Akatiraki mwenyewe kwenye simu. Nikamuuliza hapa tuko wapi? Akapa tuko nani kwa Apostle Tanganyika Packers.
Aha.
Nikasema mwanangu amepona. Nikaanza kuimba peke yangu, nikasema amenitendea, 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 amenitendea Mfalme Emanueli.
Amen tendea. Amen. Amen.
Nikaimba peke yangu kama yani nimechanganyikiwa.
Kama umechanganyikiwa.
Nikazunguka naimba peke yangu. Nikarudi nikasema lazima hii nitoe ushuhuda.
Amen.
Dada yangu ambaye alikuwa amini kwamba mwanangu akikanyaga madhabahu yake akapona, akashangaa mtoto amepona. Ghafla akasema nataka chakula nikale. Nikamwambia dadangu fuata chakula kule mtoto ale.
Akampa.
Akaja tukaleta chakula hapa hapa akala. Tukaondoka nyumbani anatembea mwenyewe. Namshukuru Mungu nimemwaibisha shetani.
Pigia Yesu makofi. Unaitwa nani kijana?
Naitwa Innocent Bundala.
Amen. Utaenda kufanikiwa sana. Na utasoma tu.
Amen.
Naomba mafuta. Haleluya. Kesi imeisha na utaiandika hapo imeisha.
Amina.
Sawa.
Amina.
Kijana utaenda kusoma na utafanikiwa. Sawa. Kijana, na kuachilia baraka na ulinzi wa Mungu. Kazi ya giza imekwisha. Kesi imekwisha.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu, umemtendea na kuponya uzao wake. Utukufu ni wako, na achilie double favor in Jesus name. Nenda ukafanikiwe. Amen. Nenda na mwanao mkastawi.